Sana waziri wetu wa nishati, mtoto wetu na mjukuu wetu kutoka kule Chato. Naomba mama niwaulize, huyu ni mtoto wetu baba yetu? Mtoto huyu eh? Basi mwanetu, karibu sana. Mama zako na baba zako wako hapa. Tumefurahi mno kuja kwako. Tunajua muda hautoshi, lakini kwanza niwaambie ndugu zangu, tulipata msiba wiki iliyopita ambao unamhusu mkuu wetu wa wilaya, babu yake Mzee Ndejembi alifariki. Natumaini Hogoro mlikuwa mnamkumbuka Mzee Ndejembi, aliwahi kuja au kuwahi kuja? Mara nyingi, si ndio? Ni kiongozi wetu aliyejenga chama sana mpaka huku kwetu. Basi alifika mahali akawa ni wa umri na Mwenyezi Mungu akampenda. Kwa niaba yenu tulikuwa huko kwa ajili ya kumsindikiza. Kwa hiyo mkuu wetu wa wilaya, pole sana kuondokewa na mzee huyu, lakini msiba ule sio wa kwako peke yako. Alikuwa kiongozi wetu sisi wote huku na tunafahamu kazi yake iliyotukuka aliyoifanya. Sasa ni sisi watoto wake na wajukuu wake tunaendeleza vipi kazi ile na msingi ule aliotuwekea. Pole sana. Mheshimiwa Waziri, karibu. Kama nilivyosema, mimi sitasema sana. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya nchi nzima, hata huku tunaiona. Tumepata mradi huu wa nishati ya umeme kwenye kijiji hiki cha Nyerere. Tunashukuru mno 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 sana kabisa. Sasa swala ni usambazaji tu, na atatueleza Mheshimiwa Waziri, bado ni nyumba chache ambao mmeshaanza kufaidika na mradi huu. Tunawaomba sana muendeleze kuweka nyaya ndani ya nyumba zenu ili muweze kufaidika na huduma hii iliyokuja. Jukumu hilo sasa ni lenu, sio la serikali. Kwa hiyo tuunge mkono juhudi hizi kwa kufanya hilo. Lakini tunaombi Mheshimiwa Waziri la ujumla wake pale Mbande, wakati mnapita kuna majumba fulani mwanzoni mwanzoni hivi, nafikiri mtakuwa mliyaona. Majumba yale ni kiwanda cha aina ya machinjio ya kuku ya kisasa. Halmashauri tulipata uwezeshi na tukaweka na nguvu zetu, tumeweza kujenga pale. Impact ya mradi ule itakuja mpaka huku ambapo ufugaji wa kuku utakuwa na tija. Lakini sasa panatakiwa umeme pale. Panatakiwa umeme. Halmashauri ikawasiliana na ndugu zetu wa TANESCO, wakaambiwa lazima wanunue transformer, na transformer hiyo walipododosa bei haipungui milioni 20. Kwa maana ya mradi ule kwa kweli huko ni kukwama kukubwa sana, maana tuliwekeza zaidi katika kujenga na kufunga mashine na kadhalika, ila transformer hatukulitarajia kabisa. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri utaondoka nalo ukatuangalie angalilie, kwa sababu mradi ule utakuwa ni mradi wenye kufungua uchumi kwa watu wetu wadogo wadogo, uchumi mdogo mdogo wa kufuga kuku, kama Mheshimiwa Rais wetu anavyosisitiza kwamba tuwasaidie wale walio wanyonge. Naomba nikukabidhi jambo hilo kaliangalie, na ndugu zetu wa TANESCO nao waangalie, kwa sababu kila tukitumia hiyo transformer kwa namna moja au nyingine itakuwa tunarudisha kidogo kidogo. Wanaweza hata wakaweka utaratibu fulani ambao kabili ketu kanaweza kakao juu kidogo, ili tuwe tunafidia humo kwa miaka mitatu minne mitano ya mwanzo, alafu ikawa tumemaliza tunarudi kwenye kawaida. Basi baada ya maneno hayo nikukaribishe, najua ratiba yako ni ndogo, ili uweze kuzungumza na wananchi hawa moja kwa moja, utupatie ujumbe uliokuja nao. Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Alipe hiyo 27 apate umeme. Zikipita hizo siku 10, rafiki yangu, kupata umeme, eti nakuja hapa mimi sijapata umeme swali. Nitakushangaa sana. Mmepewa siku 10, changamka. Siku 10 hizo zikikupita, kazi kwako. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Kakope unote ule ili jambo ulipate, sawa eh?
Katika kazi mbalimbali kuna mambo huwa nawaeleza, na kama mnayakumbuka leo nitayarudia myakumbuke zaidi, kwamba mnataka nini tena Wanakongwa? Mnataka mpewe gunia la chawa? Kwa maana mna mbunge ambaye baada ya awamu hii ya REA 99.99% ya Kongwa itakuwa inawaka umeme. Mnataka nini tena? Mna mbunge ambaye Kila kukicha anayawaza maendeleo ya jimbo lake la Kongwa. Mnataka nini tena? Kuna siku wataanza kupita pita watu hapa, watawahadana maneno ya hapa na pale, mtasahau mema yote mnayotendewa na mheshimiwa mbunge wetu. Wanakongwa mlifanya yenu. Akatoka hapa mbunge wetu akaenda bungeni, kina Dr. Kalemani na wenzake wakasema huyu ndiyo mjanja wetu, na wakamchagua kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matunda yake mnayaona, si kwenye maji, si kwenye elimu, si kwenye miundombinu, si kwenye umeme. Maendeleo Kongwa yanaenda chap chap. Mimi Dr. Kalemani, huu mkutano ni wako, lakini nasema hapa, ingekuwa ni hiari yangu na Mwanakongwa, Mwanakongwa nimeajiriwa tu, lakini mie mheshimiwa mbunge angepita bila kupingwa. Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake. Kwani kuna tatizo kwenye hilo wana Nyerere? Kuna tatizo kwenye hilo? Mheshimiwa Ndugai, mimi nadhani hapo wewe ulale. Hapa Kongwa hapa, hata mwingine anayefikiria kuja, mie mtumishi wa umma, lakini nayasema haya hadharani. Kama kuna mwingine anawazawaza yeye abaki huko kwa asubiri mpaka wewe utaposema basi. Kwa sasa Kongwa inayaona maendeleo unayoyaleta. Wanakongwa wanaona mawaziri wanapokuja kutuletea maendeleo mbalimbali. Na hii yote ni kwa sababu yako, si kwa sababu Kongwa tumependwa sana. Hii yote pia ni kwa kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa maana analeta maendeleo na wewe unayavuta hayo maendeleo yanawashukia wananchi wanyonge wa Kongwa. Sasa mimi yangu yalikuwa ni hayo machache. Huu mkutano kama nilivyosema si wangu. Mimi yangu mnanionaga sana. Lakini nitaendelea kusisitiza, naondoa njaa wapi? Ondoa njaa wapi? Tuendelee na onjako yetu, na mikutano ya onjako sio huu, huu leo ni mwingine kabisa. Tutakuja kuendelea kuhamasisha haya. Kwa sasa naomba nikukaribishe Mheshimiwa mbunge uweze kusema machache na kisha kumkaribisha Mheshimiwa Waziri. Asante.
Kwa kazi kubwa unaoifanya Mheshimiwa Spika kama mbunge wa jimbo hili. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, kwanza mimi wakati nakuja hapa sikutarajia kama na wewe ningekukuta. Ingawa uliniambia utakuwepo, lakini kwa majukumu ulionayo tena makubwa ya muhimili mkubwa wa kitaifa, bado unapata fursa ya kuja kujumuika na wapiga kura wako. Kwa kweli wewe ni mfano wa kuigwa sana kwa wabunge tulionao. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Mimi sikutarajia. Naamini wana Nyerere na Wanakongwa kwa ujumla. Inawezekana, unajua mmemzoea zoea huyu mtani, lakini sisi tunayomuona kwenye majukumu ya kiserikali hata kumsogelea tunaogopa. Sasa nyewe wananzengo wa Nyerere hapa, nyewe matajiri wake mliomchagua kwa majukumu mliomkabidhi, bado na taifa kwa ujumla kupitia uwakilishi wa Watanzania wote, tukamwamini wabunge kuwa kiongozi wa muhimili mkuu katika taifa letu. Kwa kweli mmebarikiwa sana na hongereni sana. Mjipongeze sana Wanakongwa. Mimi natamani mzee angekuwa amesogelea sogelea kule kwetu, lakini nyewe mnamuona wa kawaida. Lakini jambo lingine niwaambie Wanakongwa, pamoja na majukumu makubwa alionayo Mheshimiwa Spika, kwanza kwa upande wa masuala ya nishati, ni mfuatiliaji mzuri sana wa masuala ya umeme kwa wananchi wake, na kwa bahati nzuri ana kumbukumbu sana. Siku mkionana akikuletea orodha, ukijaribu kuitekenya kidogo, ameshakumbuka na anafuatilia tena. Hapa ninapozungumza alishatupatia vijiji vyote vya Kongwa, na vijiji vyote vya Kongwa tumeviingiza kwenye mpango wa REA wa kupelekewa umeme vijijini, na kimsingi huu ni mradi wa miezi 24, lakini kwa hapa Kongwa tutamaliza ndani ya miezi 12. Sasa Mheshimiwa Ndugai anafanya kazi ndogo hiyo kubwa sana. Tupigie makofi Mheshimiwa mbunge wetu. Mheshimiwa Spika, na sita kusema tu kuishia mbunge, wewe ni spika, ulituletea vijiji takriban 23. Na katika vijiji 23 alivyoleta Mheshimiwa Spika, nataka niondoe wasiwasi Wanakongwa. Vijiji vilivyo vingi tayari vina umeme.
Lakini yeye kavihesabu havina umeme. Vingi vina umeme mdogo mdogo, kaya moja, kaya mbili, senta barabarani. Yeye kahesabu huko hakuna umeme. Na sisi Mheshimiwa Spika tumekubali kwamba hakuna umeme. Kwa hiyo tutaleta umeme upya. Na ndio maana mkandarasi yuko sahihi. Na ndugu Wanakongwa, ndio maana nimekuja leo mara ya pili. Nilikuja hapa kabla ya mwisho wa mwaka. Na nilikuja hapa mwaka juzi ule. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili nimeshafika hapa mara tatu. Na mimi nitwangieni makofi kwa ukaribisho na Mheshimiwa Spika. Yako majimbo ndugu Wanakongwa hatujakanyaga kabisa, hatujaenda. Kwa Mheshimiwa Spika, mbunge mahiri tumeshakuja, mimi binafsi mara ya tatu. Naibu waziri wangu kishakuja. Najua na mawaziri wengine kishakuja. Maana yake anawawakilisha vizuri sana Mheshimiwa mbunge. Tumuombee sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini tuendelee kumpigania, kumpa kura nyingi zaidi kwa mbeleni. Maana siacha kuomba kura, lakini nasema ukweli. Ndugu wananchi, kilichonileta hapa sio kuja kupiga kampeni. Nilikuwa nasema ya moyoni. Kama na mimi ni kunihukumu basi nasema ukweli tu. Lakini mnyonge mnyongeni ukweli wake. Mheshimiwa Spika, leo tumekuja hapa kwa kazi moja. Tunafuatilia sana utekelezaji wa kazi zetu. Kwanza tuseme tu, tuliwakabidhi mkandarasi mwaka jana. Ni kweli alianza kazi kwa kusuasua. Naomba mkandarasi upite mbele hapa na injinia wa mradi na meneja wa wilaya waone vizuri wananzengo. Wananzengo ndio Kiswahili cha Kigogo, kama mkijui. Kama ni wajukuu alafu hamjui basi ni shauri yenu.